يا عباد الله جدوا، رب داع لا يرد. يا عباد الله جدوا، رب داع لا يرد. لا يقوم الآن إلا من له عزم وجد. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. أنا كلما ناديت يا رب جاءني العزم من الله. كلما ناديت يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tunaendelea na silsilat wanawake katika Al-Qur'ani Karim na darsi ya leo mke wal Aziz. Tulitoa katika Ramadhani hii silsila katika Al-Qur'ani Karim, ikanijia barua nyingi kama tuimalizie hii silsila, na tulizungumza katika durusi ya Ramadhani, tulizungumzia mama yetu Hawa, mwalimu wetu wa kwanza. Alitufundisha kila kitu kinahusu wanawake na mwanamke wa kwanza katika history. Na pia tukazungumzia kwa mke wa Nuh na mke wa Lut, ilikuwa haki katika nyumbani kwao, lakini wakaikataa, wakafata njia ya shetani. Waqila dkhula nara ma'a dakhilin. Kisha tukazungumzia kwa mwanamke mzuri sana Sittana Sara, mke wa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na Sittana Hajar yule ana sabri, na ilikuja katika dhuria yake Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na leo tutazungumzia mke wal Aziz. Mke wal Aziz Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja fi al-Qur'an al-Karim katika surat Yusuf. Na kabla sijaanza, subhanallah, wanawake, kila mwanamke ana tabia tofauti na mwanamke mwenzake, vile alivyoleleka, vile alivyotoka kwa family na pahali alitoka. Mke wa Aziz kaja katika pahali very high class, na katika wale watu wa juu sana. Alikuwa katika wale watu usqrati. Jina lake Rail bintu Rabail, na yeye mke wa Qatfir, waziri wa kwanza ya Firaun wa Masr, na pia mtoto wa ndugu yake mfalme. Tayeb, vipi Sayyidina Yusuf alayhi salam kafikia kwake? Na Sayyidina Yusuf alikuwa yuko Palestine na yeye alikuwa yuko Masr. Subhanallah, Sayyidina Yusuf ndugu zake walivyojaa katika moyo zao chuki na wivu na hasad kwake, wakapatana wamtupe katika kisima. Kisha wakaenda kwa baba yao wakawambia kama kamla dhi. Sayyidina Yaqub alayhi salam kalisikitika sana na akalia sana mpaka macho yake yakawa meupe kwa huzuni. Sayyidina Yusuf kabaki katika kisima mpaka ikaja usafiri, fa wakasimama katika karibu ya ile kisima. Kisha wakamwambia mmoja wao aende awaletee maji. Alivyoshusha ndoo, Sayyidina Yusuf akapanda katika ile ndoo. Alivyomuona yule mwanaume akafurahi sana, kwa sababu kamwona mtoto ana uzuri wa ajabu, na alikuwa nayo rafiki zake. Lakini hawa watu walikuwa sio watu waaminifu, walikuwa kama watu wanaiba. Fa wakamchukua Sayyidina Yusuf wakamficha, kwa sababu wanataka kumuuza wakifika Masr. Subhanallah, wakaenda mpaka wakafika Masr. Pale wakaonana na waziri wa kwanza Qatfir, akamnunua, na akamnunua kwa thaman, yani thamani ndogo sana.
Allah subhanahu wa ta'ala akasema darahim maduda, yani pesa kidogo sana, na wakanu fihi min azahidin. Subhanallah, kwa nini walifanya hivi? Kwa sababu walikuwa wanaogopa eno aje mtu katika familia yake kisha amchukue na wawafokee na washtaki, kwa sababu mtoto kama Yusuf kwa uzuri wake na akili yake haiwezekani awe mtume abd anauzwa na ananunua. Fakamnunua Aziz wa Masr, akamchukua kwa nyumbani kwake, na alikuwa kafurahi sana laano yeye hana mtoto, na vile huyu mtoto sio mtoto yoyote, mtoto anaojulikana kama huyu mtoto kaleleka vizuri na pia ana uzuri sana. Fa akamwambia mke wake, mchukue, mtizame, mwangalie, akrimi mathwah, yani mtizame, mwangalie kwa kila kitu chake ya maisha yake, na mwache karibu sana kwetu, labda atatufaa katika kazi yetu ya ufalme na siasa, au atatufaa kwa mtoto, atakuwa tunayo mtoto, kwa sababu kamuona vipi huyu mtoto ana akili. Na kweli Sayyidina Yusuf alayhi salam akaleleka katika nyumba ya Aziz wa Masr, na kapata mapenzi na kapata kutizamwa vizuri na kafundishwa hukum na siasa, na Allah subhanahu wa ta'ala qabl kamfundisha ilmu ya kutafsiria ndoto. Na yeye katoka katika nyumba babake nabii, babu yake nabii, babake Sayyidina Yaqub na babu yake Sayyidina Ishaq na babu ya babu yake Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo yani mtoto kaleleka nayo dini na nayo hikma, na Allah subhanahu wa ta'ala kampa adabu subhanallah, na kamlea Rabbil alamin na kamjalia awe min almuhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Sayyidina Yusuf alayhi salam alikuwa katika nyumba ya Al-Aziz, na mke wa Al-Aziz alikuwa anamtizama kwa kila kitu kinamhusu, na alikuwa anampenda mapenzi ya kawaida, mapenzi yanayo heshima na ihtiram. Lakini akaja shetani akaanza kumwaswis mke wa Al-Aziz, fa akaanza kumpenda. Alan mapenzi yanageuka, akamtaka yeye kwa nafsi yake. Subhanallah, kila mara anazungumza na Yusuf, anamfanyia kwa macho, kwa harakat, kwa hivi, lakini Sayyidina Yusuf anafahamu, anakataa, anaogopa adondoke katika alfahisha. Na subhanallah, tukija kuona jina la mapenzi alhub, yani mapenzi na love fi alquran alkarim, ilivyotajwa hub inatajwa katika kitu cha haramu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja mapenzi ya halali ile baina mke na mume, kayataja kasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kaita mawadda, hajataja hub ya fasubhanallah, alhub inakuwa katika shetani na almawadda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almawadda ndo mapenzi, ndani yake huruma na rahma na shafaqa. Sasa Imraat al-Aziz kampenda Yusuf sana mpaka kaanza kupata kama haoni hasikii kwa uzuri wa Yusuf, na kaanza hawezi awe mbali au Yusuf awe mbali kwake. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema farawadathu, dalili inno kila mara anajaribu kwa harakat, anajaribu kwa maneno, anajaribu kwa sauti, anajaribu kwa yani, na warawadatu, yani kila mara anajaribu tikrar talab, na Sayyidina Yusuf anakataa tikrar rafd. Fa subhanallah, akawa alivyoona kama hamna faida yote hii, kama hafahamu Sayyidina Yusuf, akafanya nini?
Akavaa akajipamba nguo nzuri kaitoa na akajipamba sana, akaenda akafunga milango. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faghallaqat alabwab. Ghallaqat alabwab yani sio mlango mmoja, lakini milango mingi. Subhanallah. Na akamwita akasema waqalat haita lak. Sayyidina Yusuf alayhi salam kakataa ala tul, akasema qala maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwai. Rabbi walikuwa wanaita Rabb, yani yule mtu anakulea au anakutizama. Fakasema ahsana mathwai, yani mme wako ana kanitizama kanilea, vipi nifanye fahisha kwa mke wake? Innahu la yuflihu dhalimun. Fakawambia haita lak, yani njoo, kuwa karibu, niko tayari. Subhanallah, dalil inno huyu mwanamke laan kawa akili yake ishaondoka kwa mapenzi ya Yusuf alayhi salam, na sasa hana haya, imeondoka haya zote, imeondoka kila kitu cha hishma na ihtiram, na akaanza kumwambia yani khalas, kumwambia kwa maneno na anataka kufanya vitendo sasa. Fa huyu mwanamke inaonyesha sasa hana kabisa akili, akili ishaondoka. Sayyidina Yusuf alayhi salam alivyoona hivi akamwomba Rabbil alamin, laanno anajua hamna qudra alan kwa makhluq illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hivi akamwambia maadha Allah, inno maadha Allah yani a'udhu billah nifanye hii maasiya, a'udhu billah nidondoke katika fahisha, a'udhu billah nifanye khiana kwa mke ya yule mtu alinilea na alinitizama. Subhanallah, akaanza kumkumbusha kama hii kitu kibaya na mwisho ya watu wanadhulumu vibaya sana, na akamkumbusha kwa hisani ya mme wake, vipi kamfanyia kila kitu kizuri na kila kitu kheri, na laan wafanye kitu kama hiki. Akakataa. Mke wa Al-Aziz kazidi kahamaki, kwa nini yeye mwanamke mzuri, anayo mali, anayo jina, anayo family, anayo pahali katika watu wakubwa katika nchi, vipi mtu kama wewe anakuwa khadim na abd anamkataa yeye? Fakaa kapata wazimu. Subhanallah. Na hapa tutasimama inno kila mtoto wa kike au shabab au mwanamke au mwanaume anakataa ilaqa yoyote ina haram au ina zina au ina ubaya, fa hanian lah, mubarak, kwa sababu kafanya kitu kikubwa. Ukikataa ilaqa ina haram ina zina, fa wewe insha Allah utakuwa maa Sayyidina Yusuf alayhi salam. Na katika hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika wale watu saba Allah subhanahu wa ta'ala anawakinga siku ya Kiyama kwa kivuli chake subhana. Katika hawa watu saba mwanaume, na tukisema hapa mwanaume yani mwanaume au mwanamke. Mwanaume kamwita mwanamke mzuri, ana pesa, ana uzuri, fa akamwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Kakataa hii relation, hii haram kaikataa. Kwa hiyo mtu yoyote anakuwa anakataa kitu cha haram, anakataa zina, anakataa na yeye anakuwa na haja au yeye dhalil au yeye subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anampa al-ajr na thawab kubwa sana, na kwa sababu kasubiri katika maasi, kasubiri hii pahali, kadondoka katika pahali yani ina dhiki, inatakiwa sabr kubwa kwa kusubiri kwa hii maasi. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anampa thawabu kubwa duniani na akhira. Sayyidina Yusuf alayhi salam kakataa kudondoka katika hii haram na kufanya kitendo hichi kibaya. Fa akasema maadha Allah, fa kahamaki sana, akataka ampige. Kwa nini? Akataka kuchukua ile kitu kwa nguvu sasa na kwa dhilli na qahr. Sayyidina Yusuf akakimbia alivyoona nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha innahu min ibadina almukhlisin. Su maana su hapa yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatamwachia adondoke katika zile mwanzo za zina, yani muqaddimat alfahsha, Almubashira au ghair almubashira. Akaanza kukimbia Sayyidina Yusuf alayhi salam, anakimbia kwa sababu anataka kufikia mlango na yeye yuko nyuma yake, kwa sababu sasa moto unawaka ndani yake, moto wa shahwa muharrama na moto wa kulipiza kisasi kwa nafsi yake, vipi abd wake anamkataa. Na yeye akamshika nyuma ya mgongo wake, akakata nguo yake au shati yake alikuwa kaivaa ya Sayyidina Yusuf alayhi salam. Alipofika katika mlango, Sayyidina Yusuf anafungua mlango, idha subhanallah, surprise, Al-Aziz kasimama na anayo mtu kaja naye katika famili ya mkewe. Sayyidina Yusuf kasimama alan na mke wake yuko nyuma ya Sayyidina Yusuf alayhi salam. Mke wake ala tul kaanza kumwambia huyu anakhun, huyu ananitaka mimi kunifanyia kitu kibaya, kwa hiyo bora umtie katika jela au umadhib adhab shadid, kwa sababu sasa ana moto ndani yake, anataka kulipiza kisasi. Vipi Yusuf anamkataa? Subhanallah, yani kama ile mathali, kanipiga akalia na akaenda haraka akanishtaki. Subhanallah. Fa Sayyidina Yusuf alayhi salam alipomsikia na yeye anasema hivi, hajanyamaza na yeye akasema mimi sijamtaka, yeye ndo ananitaka.
Taban Al-Aziz mtu wa siasa na anayo hikma, kamtizama Yusuf katika uso wake, kajua kama anasema ukweli. Anamwona mke wake kavalia, kajipamba, yani kahisi kama mke wake ndo anadanganya. Akawambia kama nataka dalili. Yule mwanaume alikuwa katika famili ya mke wake akasema, ukitizama katika shati yake na kama ni chanwa kwa nyuma, yani Sayyidina Yusuf anasema ukweli na huyu mke wako anasema uongo. Na kama nguo yake ni chanwa kwa mbele, ye mwanamke anasema ukweli na Sayyidina Yusuf ndo kadanganya. Walivyoona wakajua kama Sayyidina Yusuf alayhi salam kasema ukweli na huyu mwanamke ndo yeye anasema uongo. Akasema innahu min kaidukunna inna kaidukunna adhim. Kaidukunna yani ukhabithi, Ukhabithi vipi mwanamke kafikiria adanganye kwa Yusuf alayhi salam? Lakini Al-Aziz hajafanya kitu kwa sababu anaogopa fadhiha na anaogopa pahali pake, na kwa sababu waziri mkubwa. Akamwambia Yusuf a'rid an hadha, khalas, kuwa mbali kwa hii. Na akamwambia mke wake istaghfiri li dhanbiki, basi innaki kunti min alkhatiin, hajafanya chochote abadan, basi hivi yote kwa sababu kuogopa maneno ya watu na hamna wivu. Subhanallah, au watu wakifikia mustawa fulani wanakuwa wivu unaondoka, yote kwa sababu ya kuogopa fadhiha na maneno ya watu. Lakini subhanallah, katika ndani ya mapalace wako wafanyakazi, wako wanajua kitu gani kina tokea. Na wanawake katika mustawa ya our high class wanakuwa yani hawana kazi, kila kitu wanafanyiwa. Na subhanallah, wakaanza, ikawafikia habari ya mke wa Al-Aziz, wakaanza kuzungumzia kuhusu hii fadhiha. Kila wakionana, kila sahra, kila wakikutana wanamsema mke wa Al-Aziz. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala niswatun fil madina imra'atu al-aziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Angalieni subhanallah, yeye kafunga milango yote kwa sababu mtu yoyote asijue, lakini fadhiha yake sasa nchi nzima wanaijua, kwa sababu usifikirie unafanya maasi hawa Allah subhanahu wa ta'ala hata kuona hata kufadhih. Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa una maasi na unafikiria wewe hodari, Allah subhanahu wa ta'ala atakufadhih katika watu wote. Kama vipi Mraatul Aziz kafunga milango, lakini fadhiha yake ikawa katika mji mzima.
Fa subhanallah, laana hawa watu wa wafalme na wakubwa wakubwa walikuwa wanamsema. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanasema vipi yeye mke wa Al-Aziz, mke wa wazir mkubwa, anampenda huyu abd wake. Yani wao hawana mushkila. Shufu vipi, subhanallah, inno yeye ampende mtu yoyote juu ya mume wake, lakini kwa sababu huyu abd, ndio hivyo wanisema inna la naraha fi dhalalin mubin, kwa sababu vipi mwanamke kwa cheo chake na uzuri wake na mali yake na familia yake anampenda abd. Subhanallah, hawa wanawake yani wanikaa hawana kazi, hawana chochote ghair kusemana na kupoteza time. Ndio hivi Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu akasema, sijajuta kwa kitu kama najuta kwa siku jua linizama na umri yangu nipungua na haijazidi amali yangu ya kheri. Na alikuwa anasema nachukia kumwona mtu hana faida yoyote katika amali ya duniani au ya akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Inshirah anasema fa idha faraghta fansab. Fa idha faraghta, yani ukimaliza kazi zako za dunia, fansab, yani ijtahid kwa ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu almu'minin wale wanakuwa mbali kwa maneno hayana faida, اللغو alladhina hum anil laghwi mu'ridun. Al-laghwu yani maneno hayana faida la katika duniani wala akhira. Fawao wako mbali na haya maneno. Vipi wale watu wanakalia kusemana na namima na ghaiba na kuwacheka watu na kuwadharau na kuwasema. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnafikiria tunakuleteni katika hii duniani hivi bila faida? Subhanallah. Na hadith ya Sayyidina Abu Huraira anasema kamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema min husni islami almar, yani islamu yako inakuwa kamili na nzuri, tarkahu ma la yu'ni, uache kitu haikuhusu. Hamna kitu kibaya kama bani adam anapoteza time yake katika vitu havina maana au vitu vya madhambi na shari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, atadruna man almuflis, mnamjua nani kafilisika? Fa wakamjibu wakasema, yule mtu la dirhama wala mataa, yule hana mali wala hana kitu chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema almuflisu min ummati, yule mtu anakuja, yule mtu kafilisika, anakuja siku ya Kiyama, anakuja kwa sala na siyam na zakat, lakini anakuja kamtukana huyu na kamsema huyu na kala mali ya huyu na kampiga huyu na kachukua damu ya huyu. Fa anakuja siku ya Kiyama anachukua zile hasanat zake zote alizifanya, anawapa huyu na huyu na huyu mpaka ziishe, anaanza kuchukua kwa madhambi yao, a'udhu billah, mpaka anaingizwa katika moto, waliyadhu billah. Na pia ukae na watu wabaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aljalisu salih, yule mtu wa kheri, kama yule mtu anashika misk, hautapata kwake ila harufu nzuri. Na aljalisu su, kama yule mtu anafanya moto na chuma, hautapata ila kuungua na harufu mbaya. Fa tizameni mnakaa na nani, tizameni mnazungumza na nani, tizameni maneno yenu yanatoka katika mdomo aina gani. Imraatul Aziz alivyosikia vipi hao wanawake makhabithi wanamsema, akawaita akawafanyia uzuma, kwa sababu wao wako wanamsema, wanamtia aibu, wanamtia madhalla, vipi yeye anampenda abd. Fakataka waonesha inno huyu sio abd kawaida, huyu sio kama wao wanavyofikiria. Fa akawaita kuwafanyia uzuma kubwa katika palisi yake, na akaanza kuwatengenezea pahali ya kukaa, akawekea chakula na wafanyakazi wako, na akamwekea kila mtu mito na pahali ya kukaa pazuri na chakula na visu.
Subhanallah, na hii inaonyesha hata fi Qur'an, yani inatajwa vipi ilikuwa maendeleo ya hadhara ya Masr katika ile time, kwa sababu walikuwa wanatumia visu na katika chakula. Faona vipi walivyofikia katika maendeleo na hadhara. Na wao wako wanakula, wanakatakata fruit wanakula, ila akafungua mlango akamwingiza Yusuf alayhi salam, na alikuwa akamvisha nguo nzuri, na yeye mwenyewe mzuri, kapewa nusu ya uzuri wa dunia yote, na akavishwa nguo nzuri. Aka walivyomuona waka akbarnahu waqatta'na aydiyahun. Akbarnahu yani walimuona kitu adhim, kitu kikubwa, kitu hawajaona. Wakasema huyu haiwezi kuwa bani Adam, huyu kama malaika kwa uzuri hii. Wakaanza kukata mikono yao bila kuhisi, subhanallah, kwa vile uzuri wa Yusuf. Kisha akamwambia Yusuf, ondoka. Alivyoondoka Yusuf, wakaanza kuhisi ino wao wanajikata, na wakaanza kuhisi yale maumivu. Kwanza walikuwa hawahisi, vipi walivyoingia yani katika ajabu na vipi waliona kitu cha ajabu. Mraatul Aziz, mke wa Aziz, akamwambia, nyinyi kwa kumtizama mara moja mnifanya hivi mpaka mkawa hamuhisi kwa maumivu, vipi mimi namuona usiku na mchana? Fa wakasema wao wenyewe, qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Fa akamwambia, hii nyie mlikuwa mnanisema na mnanilaumu mimi. Subhanallah, sasa ikawa hamna haya kabisa, ishaondoka haya, na akaanza yeye kufanya fahari kwao. Ndo akamwambia, nyie mnakaa mnanilaumu, subhanallah, oneni vipi nyie mnifanya mvomuona tu mara moja. Fa walaqad rawadtuhu an nafsihi fastasam, akawa anasema ye mwenyewe anasema hamna haya sasa khalas. Akawa anasema mimi namtaka, lakini yeye kakataa, na kama hajafanya ile kitu mimi nakitaka tutamwingiza katika jela. Wale wanawake ajabu wakawa wanampa nasiha Saidina Yusuf ino amsikilize mke wa Aziz, na pia na wao wanamtaka. Subhanallah, oneni sasa, kama alikuwa mwanamke mmoja, sasa ni kuwa wakubwa wote wa mji wanamtaka Sayyidina Yusuf. Hapa Sayyidina Yusuf alayhi salam kasema, kaomba dua, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, yani ya Rab, bora niingie jela kushinda wao wananiita na wananiambia, illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa kun min aljahilin. Subhanallah, bani Adam daiman ulimi wake ile anavyoomba ile anaipata. Sayyidina Yusuf akiomba alafia, akiomba na Allah subhanahu wa ta'ala amtoe katika hii bila kuingia jela, Allah subhanahu wa ta'ala akimfanyia, lakini yeye akaomba jela, fa Allah subhanahu wa ta'ala akampa kama alivyoomba. Kwa hiyo jamani, tunajifundisha tuombe kila kitu kheri, ulimi wetu useme kila kitu kheri kwa nafsi zetu, watoto wetu. Subhanallah, haujui time yoyote, labda ile time inakuwa dua mustajab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaiduhunna innahu huwa as-sami'ul alim. Akaingia jela Sayyidina Yusuf bila mahakama, na yeye maskini madhlum. Akaingia jela miaka kakaa katika jela, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka alfaraj ije. Mfalme akaona ndoto, akaita watu wote, kaona katika ndoto yake kama ng'ombe saba wanene. Hawa ng'ombe saba wanene wanakuja ng'ombe saba wembamba wanawala. Subhanallah. Na kaona sumbula mtama saba rangi ya green ya kijani, na mitama zingine saba zinikauka, zile zinikauka zinazila zile rangi ya kijani. Subhanallah. Akaamka akahisi hii ndoto akid kuna tafsiri. Akaita ulama wake, akaita watu wakubwa wakubwa, akaita mawaziri wote, hajaweza wala mmoja kutafsiria hii ndoto.
Wakawambia adghatu ahlam, hii ndoto kawaida watu wanaota tu. Subhanallah, hapa na wao akaingilia yule anamtilia pombe au anamtilia maji na juice, anaitwa Saqi al-Malik. Akamwambia, mimi nilikuwa katika jela na alikuwa na mimi mwanaume shabab yuko na mimi salih, ana mzuri, anayo ilmu kubwa sana na anajua kufasiria ndoto, na mimi kanifasiria kama mimi nitakuwa saqi, yani yule anampa mfalme pombe au maji au juice, kwa yeye ndo kanambia, ikawa kweli. Fa mfalme anataka kujua ile ndoto, akamwambia basi nenda umlete. Alivyoenda, kitu cha kwanza akasema nini? Yusufu ayuha siddiq, wewe unasema ukweli, ukweli wako hamna kama huu. Iftina, tupe fatwa katika ndoto kaiona mfalme na watu wote wanashindwa kuifasiria. Fa Sayyidina Yusuf akawafasiria hii ndoto na akawapa bado juu ya kufasiria, akawapa kitu gani wafanye. Akarudi yule Saqi kwa mfalme akamwadisia. Mfalme akafurahi na akashangaa na akapendezewa sana kwa Yusuf. Fa akamwambia mleteni hapa, nataka kumwona. Akaenda askari wa mfalme akamwambia anataka kumtoa Yusuf. Sayyidina Yusuf akakataa atoke, akasema sitoki mpaka urudi kwa mfalme umwambie wale wanawake sababu waniniingiza mimi jela na wanikatakata mikono yao kwa nini? Subhanallah. Akarudi yule askari akamhadisia mfalme. Mfalme akashangaa, akapendezewa sana na akampenda Yusuf zaidi, kwa sababu akaona huyu mtu ana heshima ya nafsi yake, hajataka atoke ila atoke kama yeye bari, hajafanya chochote, ndio yeye kadhulumiwa. Vipi kasubiri? Hajataka mtu akiambiwa alikuwa katika jela unatolewa, atafurahi ala tul atatolewa, lakini yeye Sayyidina Yusuf hajataka paka ijulikane ukweli, hataki atoke hivi bila kujulikana ukweli, akataka lazima ijulikane ukweli. Mfalme sasa akawaita wale wanawake na akamwita mke wal Aziz, fa akaanza kuwauliza vipi mni mtaka Yusuf kwa nafsi yake? Wale wanawake wakasema hasha lillah ma alimna alayhi min su, hatujaona kwake kitu kibaya. Ama mke wa Al-Aziz alan alivyoona kama khalas ukweli ushaanza kuonekana, hamna kukimbia kwa ukweli, akasema ukweli na kwa adabu, na inaonyesha ino yeye kajuta sana na pia katub, subhanallah, na akataka kumtoa Yusuf. Kisha akasema kama nafsi zile zina ugonjwa, zina amara bisu, zina kuambia mambo mabaya uyafanye, na rahma ya Rabbil alamin wasia, na yeye anaomba Allah ino amsameh na ammughfirie, na anamuomba Yusuf ino amsameh. Qalat imraatu al-aziz alana hashasa alhaq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin dhalika liya'lama anni lam ukhunhu bilghaib, na pia mme wangu ajue kama mimi sijafanya khiana wala sijafanya zina, wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin wama ubarri'u nafsi, anasema si so nafsi yangu mimi bari, walakin nafsi yangu ndo ni jiambia mambo mabaya, inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurun rahim. Yani hii nafsi ndo inaniambia nifanye mambo haya mabaya, na hii nafsi yangu ilikuwa maridh amara bisu. Subhanallah, imraatu al-Aziz, mke wa Al-Aziz kasema ukweli na katolewa Sayyidina Yusuf katika jela, na akawa yeye kashikishwa kama wazir wa al-iqtisad katika ile nchi, na bila yeye kusema ukweli, ikiwa bado watu wanasema labda kafanya hivi, labda kafanya hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kataka ambari Sayyidina Yusuf alayhi salam. Hii story ya mke wa Al-Aziz, darsi kubwa tunaichukua Kwanza tusidondoke kwa nafsi yetu ile inatuambia mambo mabaya, na tusimsikilize shetani, na pia tusiwe time yetu tunazipoteza bila kazi, bila manfaa, bila faida, bila hadaf. Lazima tutizame time zetu na wakati zetu kwa kheri na thawabu, na tufanye amal salih na ibada itufai duniani na akhira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan tunajina biha min jamii al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamii al-hajat wa tutahhiruna biha min jamii as-sayyi'at wa tarfa'na biha indaka a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jamii al-khairat fi al-hayati wa ba'da al-mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.